Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana EFM bwana, ambako Maulidi Kitenge kaweza kwenda, Majizo naye ameweza kuandika bonge la caption.
Yep. Kama alivyoandika Diamond kumwaga,
Majizo naye ameandika bonge la caption kumkaribisha.
kumkaribisha. Hatari sana.
Mwanzo alitokea huku.
Alitokea EFM akaenda Wasafi. Ametumikia kule kwa miaka ambayo toka mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Ameamua kuondoka, amerudi tena alikotoka, amerudi nyumbani. Kwa watu ile ya kwamba mimi nafurahi kule ukirejea nyumbani ya Diamond aliyoandika, watu wasema kwamba baba ameenda kufanya kazi nje. Ameenda ametoka, anatoka sa Tanzania, siku akirejea nyumbani akisi nyumbani, wakahisi nyumbani ni Tanzania, kumbe nyumbani kwao EFM alikuwa anafanya kazi zamani. Hatari sana.
Lakini sema yote ni nani tunasema yote ni heri.
Yao kabisa.
Kwa sababu swala ni yuko Tanzania na EFM ni chombo cha Tanzania, kwa bado ni tunasema anafanya kazi nyumbani pia, au sio?
Okay. Sure. Kabisa. Yep.
Sasa Majizo bwana, baada ya kumpokea Maulidi Kitenge, watu wanasema kwamba inawezekana Majizo ame top up ambapo kwenye hela ambayo alikuwa analipwa na Diamond alikuwa na
Ame top up. Ameongeza hela. Kama alikuwa alipwa 600,000, amepigwa 800,000.
imepigwa 800,000.
Kama alikuwa analipwa shilingi ngapi hivyo, manake wanahisi hivyo, lakini mimi nikuja nimesoma ujumbe wa Majizo, ikaonekana ni kama vile kulikuwa na makubaliano fulani kwamba jamaa kaniomba, yani ujumbe nilivyoelewa nilivyosoma Majizo, yani kwamba ya nenda kawasaidie.
Labda ilikuwa ni mkataba.
Anumata Diamond anasema kwamba ulikuwa na sisi bega kwa bega toka tukiwa bado wachanga mpaka tumefika, tumeshakuwa number 1 sasa hivi.
Anasema na sasa nina amani hata ukirudi nyumbani.
Hata ukirudi nyumbani. Kwa maana yake, alafu na ujumbe wa Majizo nimekuja kusoma kwamba baada ya kutoka mwaka 2019 akaondoka kwenda Wasafi, sasa amerejea nyumbani, ameenda umefanya kazi ulikuwa umeenda kuifanya kule. Kwa maana yake inaonekana kuna kwamba acha tu niende kawasaidia kwa sababu bado ni ndogo, nikainue ifike mbali zaidi afu tarejea. Umeona kuna makubaliano fulani hivi. Unajua sometimes tu ni maneno maneno haya ya watu wasema kwamba labda EFM na Wasafi wana mabifu, lakini watu wanaonekana kabisa ni watu ambao hawana tofauti Diamond na Majizo. Lakini japokuwa inatokeaga sometimes na zile Instagram wanaanza kukosoana nini, lakini mimi naamini hawa watu hawana utofauti kivile.
Sasa Majizo amekuja na kuandika kwamba tarehe 18 Oktoba mwaka 2019 niliposti hapa Instagram kumwaga ndugu Maulidi Kitenge. Anasema ikiwa ni baada ya kukaa naye kwa takriban miaka 5. Ya, amekaa miaka mingi sana.
Sawa. Fanya naye kazi miaka mingi sana ya sure. Toka manake nitoka mwaka 2014. Ne, alitoka 2014 nafanya naye kazi 2019 akawa ameondoka.
Anasema mimi na yeye tuliagana vizuri, tulitakiana heri, tuliachana na wema kwa wema. Anasema kwangu maisha yanapaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha yaliyompeleka kule, kocha mchezaji Maulidi Kitenge anarudi tena hapa hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake.
Baada ya kukamilisha yalompeleka ya kwa maana yake vitu alivyokuwa amepeleka kule amevimaliza.
Yaliyompeleka kule
Yaani kama alikuwa ameenda field basi amemaliza, sasa inabidi nirejee nikamalizie muhula mwingine.
chuo kuendelea na kosi.
Umeona, kwa hiyo alikuwa ameenda Wasafi kwa miaka hizo miwili mitatu, alikuwa kule kwa issue maalum na imekamilika, basi anarudi
Anasema yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo hapa EFM. Ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena, tufurahie pamoja hatua tulizofikia na kuendeleza mapambano zaidi. Kwa amekuwa mtangazaji wa mwanzo EFM, amekuwa mtangazaji wa mwanzo Wasafi.
Wasafi. Kwa maana yake ndio maana anasema ni kocha mchezaji.
Kocha ameibua yeye.
Kwa yeye anasimama kuchezesha, kutengeneza kitu kilicho kukiinua kutoka kwenye zero kuwa juu. Kwa sababu Maulidi Kitenge mimi nimeanza kumsikia zamani sana. Nadhani ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa wamefanya kazi sehemu tofauti tofauti sana hapa kwenye media za kibongo. Sehemu tofauti tofauti, sababu nimeanza kumsikia zamani sana. Ni kwako Maulidi Kitenge, michezo zamani sana.
Anasema chumvi imewekwa tena. Kitenge karudi nyumbani. Petimani akaja akasema kwamba Big Boss, sasa kwamba haya mambo ya kuhamahama haya, mtangazaji unaweza ukajisahau siku ukataja frequency za Wasafi, kumbe yupo EFM.
Ya, sure kabisa. Unajua umeshazoea. Tupo na 88.9 Wasafi FM. Samahani. Kwa sababu nakumbuka Kipindi cha kampeni mwaka 2015, kipindi mzee wetu Dr. Lowassa, nani Lowassa, sasa nataka ni Dr. Lowassa hivyo hivyo nimuite tu mheshimiwa, alisimama sababu alikuwa Chadema, lakini aliposimama jukwani akasema kwamba CCM oye, watu wasema kwa sababu alikuwa ni amedumu CCM, amehamia Chadema kwa muda mfupi sana. Ushagazoea ile CCM, CCM, umekaa CCM miaka 20 30. Alipopewa mic kusimama hapa anaomba kula, anasema CCM oye. Akasema namna gani huyu tayari mzee ameshavurugika. Kwa hiyo na wapi inaweza katokea baada ya kusema ya tupo na 88.9 Wasafi FM. Mzee umevuruga, sisi tuko FM sasa hivi.
Alafu kuna mwingine pia sijui ACT Wazalendo sijui.
Nani sijui naye si mdada hivi maana naye alisema kwamba CCM.
Mwanaume.
Okay. Oh,
Hamna, yeye alikuwa ni wa ACT Wazalendo, alafu sijui yuko sijui Chadema, sijui alikuwa wapi, akajikameshataja tena chama kile. Kwa kuhamahama sometime.
Chama kingine. Unakuta yani bado mazoea ushagazoea, mimi nikisimama jukwani nakuaga hivi, nikishika mic naongeaga hivi. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unakosea, ni kawaida.
Sasa kwamba Bernard Membe alikuwa anasema CCM oye, kumbe yupo mkutano wa ACT Wazalendo.
Okay, Bernard Membe, okay.
Huyu hapa anasema kwamba da, sema jamaa, sema kwamba sema jamaa wako makini sana. Kwamba sema jamaa wako makini sana. Anasema kukosea ni kidogo sana. Unajua ukiwa na utaalamu fulani ukishazoea ni ngumu sana kukosea.
Okay, unakosea tu.
Ila utaalamu.
Useme ni kwamba haja ukishakaa ndani siku mbili hivi unasema shati alishazoea. Kwa sababu kule ndo kakaa miaka mingi sana EFM. Kwa hiyo anaposhika tu ile mic, kwanza unapoongea afu unakuwa ile EFM si 87 nukta ngapi, unasema hapa siwezi nikakosea, unatembea na unatirika nao kama kawaida. Kwa MAJIZO anamkaribisha tena Maulid Kitenge Icon Chumvi.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba yani hapo ni umakini tu, ndio maana hizo frequencies zinakuaga somewhere. Anaziona hataji tu kichwani.
Okay. Zinakuwa sehemu, mbona kuna sometime au zile labda kwenye mic nini, lakini kuna sehemu zingine ukuta iko nikiripoti niko mtaani huku, alafu anakuwa anazionaje sasa?
Itakuwa naziolaje?
Sasa yuko mtaani anazionaje sasa? Ziko somewhere anaziona. Yuko mtaani katikati ya watu huko mtaani, ni mimi George Marato ITV, yuko anazionaje? Yuko huko ndani ndani mara.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba angetaja za EFM maana alikaa miaka 5 kabla ya kwenda Wasafi.
Okay, kama angekuwa ni mtu wa kukosea, angekuwa anataja za EFM Usafini.
Yeah. Huyu anasema kwamba anasema kwamba hata Dida kwamba ishamtokea sana tu kipindi anahamia Times kuja Wasafi. Kila wakati alikuwa anataja frequencies za Times.
Kwa ni kawaida.
Hapo ni kawaida.
Kawaida inatokea.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.